Kuna swali la ajabu kabisa hapa kusikia kwamba kuna jamii za Waislamu zinafanya hivyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muulizaji amesalimia wa alaikum assalam wa rahmatullahi wabarakatuh. Anasema, je, nini hukumu ya mwanamke anayetembea na mume wa mtu? Wanakutana kila mara na wanapeana zawadi mbalimbali, hata kipindi cha Ramadhani pia, na bado hawajaoana mpaka vyakula vya Ramadhani. Ina maana huyu hawara huyu anapewa mpaka futari, eh? Na wazazi wa huyu binti wanajua. Nini hukumu ya watu hawa? Shiraru nas, hawa ni watu waovu, kuanzia huyo mwanaume kadhalika na huyo binti na hao wazazi ambao wamelijua jambo hili, wanafanya uovu mkubwa. Hakuna mazoea haya na mwanamke wa kando ambaye hujamuoa, mazoea ya kukaa naye faragha na kumtunza kwa zawadi ukiwa naye na kumhudumia pasi na idhini na utaratibu wa kisheria wa kusimamiwa na mawalii. Huu ni uhuni kama ulivyokuwa uhuni mwingine, na huu ni uasherati na tabia chafu. Na saha zetu kwa huyu bwana, kama anakusudia kumuoa huyu binti, amuoe, awe mke wake, ili apate uhuru wa kumpa hizo zawadi na kumtunza. Muoe basi kama ni mkweli, maana pana watu ni mahodari, wakati wanawatafuta wanawake wawatumie wanavyowalaghai. Anajitia ni mtu wa kutoa zawadi nono, akiambiwa shida tu ashaingia mfukoni katoa hela. Kuna watu wako hivyo. Akamdhamini mwanamke hawara, akampangishia nyumba, akampa na matunzo, posho zikatoka, kila kitu. Kumbe anamtafuta tu ampate na amjue alivyo. Akishamchoka hana huduma, kwa sababu watu hawa hawahudumii familia zao. Kama ni kweli bingwa wa zawadi, sipeleke kwa mke wako. Familia zinakula ngwamba kule, alafu yeye ni muhongaji mkubwa kwa mahawara huko. Wale ni waongo wale. Mwanaume wa kweli anaitunza familia yake bwana. Unakuja kuwahonga mahawara, hili ni jambo baya, na katika Ramadhani ubaya wake unazidi. Nastaghfirullah wa natubu ilayhi. Tumuomba Allah msamaha na mambo kama haya, na ni mambo ya aibu kusikika kwa watu ambao wanajinasibu na dini. Labda kama hili njitu la hovyo hovyo la klabu huko, labda hajajua dini bado, mambo haya yanafanywa sana na watu hawa. Lakini kama ni mtu ambaye Allah amekuongoza katika sunna wa salafia na bado una uchafu huu, ni jambo la hatari. Tubu ila Allah, tubia kwa Allah na ubadilike. Naam, hadha huwa aljawab, wallahu ta'ala a'la wa a'lam.